Oe Jason.
Niambie.
Hivi mwanangu una ndoto gani wewe katika maisha kama ukipata boom, yani umepiga boom ba, wewe una ndoto gani kitu cha kwanza kabisa?
Eh bwana eh. Ni mwanangu ndoto yangu endapo nikitoka leo kesho mwanangu, wa kwanza kumfuata ni Wema Sepetu rafiki yangu.
Unazingua. Wewe unafikiri Wema ni mwanangu una swaga cheki, yani anaweza kuelewa miziki kweli Wema?
Kwani Wema anafuata swaga ananifuata mimi?
Ah, unazingua.
Ataelewa mishindo yangu sio swaga.
Unazingua, unazingua.
Wewe. Nimekaa hapa kwa muda mrefu nasikiliza maongezi yenu lakini hana lolote. Wewe unamjua wewe? Wewe unamjua? Hivi wewe unaweza kusimama na wewe?
Kwa nini sisi mame naye?
Fanyeni kazi kwanza, tafuta pesa. Ukishapata pesa, mawazo mengine yatakuja. Cheki wewe. Wewe unashindwa kumshauri mwenzio vizuri, afu unamwambia kama wewe Wema, mtaolewa hapa mjini. Hivi wewe unaweza kukutana na Wema? Kwanza ulishawahi kumuona? Hebu niambie ulimuona wapi Wema?
Sikiza nikwambie mshikaji wangu.
No, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hapa mjini mtaolewa. Fanyeni kazi kwa bidii.
Nani aliyekuita hapa? Acha umbea, mtoto wa kiume utaolewa mjini hapa mwanangu. Alafu uje mshikaji wangu mbea kishenzi mwanangu.
Jason, nisikilize mwanangu. Sema mshikaji kama kaongea point.
Yeye ni point zake zinatusaidia nini mwanangu? Mimi umeniuliza swali, nimekujibu kwamba mimi Wema lazima nitamuoa.